Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwaka 2022 wakati naanza kujifunza kuhusu forex trading, moja ya kitu ambacho nilipata kutoka kwa aliyenitambulisha, aliniambia sheria moja, aliniambia "We buy from support, we sell from resistance." Nilipoishika hii kanuni nikajikuta nikikuta trade iko chini na buy, ikiwa iko juu na sell, lakini mwisho wa siku nilikuwa napata profit, lakini zilikuwa hazidumu. Yani kuchoma account it's just like normal thing. Yani kuchoma account kama kukapua, kwa sababu sikuwa najua chochote kuhusiana na forex trading. Jambo la pili, sikuwa nafahamu kwamba ndani ya forex trading kuna mambo mengi sana. Laiti ingetakiwa mtu aende kusoma chuo, basi angetakiwa kusoma miaka 4 sawa na mtu alienda kusomea udaktari, na kuna wakati mwingine inaweza kuchukua hata miaka 5, lakini kama uko serious ndani ya mwezi, miezi 6 mpaka mwaka, inawezekana ukawa umefikia sehemu ambayo ukasema nakula sehemu ya faida ya forex ama nimefikia sehemu ambayo naweza nikajivunia. Lakini kikubwa baadaye nikaja kagundua kwamba kumbe it was wastage of time, kwamba nilipata introduction, lakini kichwa changu kilitakiwa kijiongeze kuanza kufanya, I mean, kuanza kusoma zaidi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na forex trading. Kwa mfano usome kuhusiana na support and resistance, demand and supply, namna ya kutumia Fibonacci retracement, namna gani utaweza ukaweka labda sell limit, buy limit, unaweza ukafanya mambo mengi katika kuhakikisha kwamba unapata faida. Lakini kama mtu ataingia kwenye forex trading wakati anadhani kwamba yeye atafika apate fedha kama vile anabeti, nadhani si kiwanda chake, si sehemu ambayo inamtakiwa yeye kuwepo huku. Na hata kuna watu wanaoamini kwamba forex trading it's just like a betting, yani ni kama vile watu ambao wamepoteza uelekeo wa kufikiri, kwa sababu forex inakutaka usome kama ambavyo unasoma sehemu nyingine, na ingekuwa ni betting basi kila mtu angeenda kubeti kama watu wanavyobeti mpira. Ni lazima usome na utasoma kweli kweli, yaani utakesha usome vitabu, utakesha usome strategies, usome namna ya kudeal na ubongo wako. I mean, saikolojia yako inatakiwa iweze kujitune unapopata loss na unapopata profit, unatakiwa uwe katika style gani, na ni wakati gani ukiona umepata profit usiwepo tena sokoni, na wakati gani ukipata, I mean, loss basi pia uweze kutoka sokoni. Otherwise, kama utaweza ukawa serious kuhakikisha kwamba unapambana vizuri kusoma forex trading, manake ni sehemu sahihi sana kulikoni ukaenda miaka kadhaa kwenda kusoma chuo alafu mwisho wa siku ukarudi ukiwa una vyeti pasina kuwa na income. Otherwise, it's just like an advisement kwa mtu yeyote ambaye anatamani kufikia malengo fulani, unaweza ukajifunza forex trading popote na mwisho wa siku ukafikia malengo ambayo umekusudia. Thank you.